Wakati Mheshimiwa Waziri Dr. Hussein anakupeni kazi, mumsaidie. Alikupeni tunasema hadudu rejea. Mkumbuke mnafanya kazi chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri unanielewa vizuri sana. Mimi ndo bosi wenu, ndo tulokuajirini. Na nayasema haya kwa sababu najua hakuna kinachotendeka kwenye serikali ya SMZ kwangu haiji ripoti. Na taarifa ya kila wizara na taarifa ya kila eneo. Kwa kweli serikali ya awamu ya 8 imefanya mambo mengi na makubwa mno. Tumpigeni makofi Dr. Hussein. Sisi kama wenye ilani ambao tulikwenda kwa wananchi wakatuchagua, tukamwambia Dr. Hussein, serikali hii tafuta wasaidizi wako wakusaidie. Tulikubaliana, na kesho kutwa tunarudi tena sisi, sio nyie, kwa wananchi watatuuliza. Masikitiko yangu, maelekezo ya rais bado Mheshimiwa Waziri hakufanywa kazi. Na mimi nasema wazi, kwa mfano wizara yako tumenajua unajenga viwanja vya mipira 16 vya kisasa. Sijawahi kumuona kwenye media yoyote ofisa habari akaeleza akawafahamisha wananchi tuna 65% ya nchi hii ni vijana na wote wenye michezo. Hivi watampenda vipi rais wao? Watampa kura tena vipi rais wao? Waziri msemaji wa wizara ni mkubwa, si kila jambo ende waziri au katibu mkuu. Ni wajibu wa maofisa wa habari mwapangie program wende kwenye vyombo vya habari niwaone. Kama ofisa habari wao mkuu mie mwenye chama hichi ndicho kilichoaminiwa. Tunataka Mheshimiwa Waziri, maofisa habari hawa wafanye majukumu yao, niwaone. Msimuone chafu tu pale anakaa pale Ikulu anapiga maneno basi kamaliza. Nataka nione program, na mmeshazungumza na mkurugenzi wa ZBC na Salum anajua. Muandae program wao waone kila wizara. Kuna mambo mengi yanafanyika serikalini. Ukienda mfano kwenye wizara ya miundombinu, nchi hii ina kilomita 1344 za barabara. Dr. Mwinyi ameshajenga kilomita 800 na nani anajua? Nani anaambiwa? Mnamsubiri Waziri Halidi aseme pale tunapenda kufungua barabara? Sio kazi yake. Maafisa habari duniani, mimi bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wewe unajua, nimesafiri nchi nyingi, nilikuwa kamishna wa utalii. Mara ya mwisho nimerudi Italy na Holland, kipindi Mahmud yuko kule. Nchi yoyote inajengwa na maofisa habari, sio wengine. Ukisikia sifa za Marekani unaona ma CNN na nini yale yana budget kubwa kweli kweli, lakini wanafanya propaganda kubwa kweli kweli. Hivi hapa kuna ofisa habari au kama kuna waziri ama katibu mkuu anaambie kwenye wizara yake hakuna kilichofanyika, wananchi watajuaje? Si kila mtu anatembea kwenye mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Waziri, wizara yako ndo injini ya mafanikio na ndo injini ya CCM kuchaguliwa. Ujue ile Mheshimiwa Waziri, wewe ndo waziri wa habari. Kusikia ni kuamini, kweli si kweli? Na ndio maana sie kule kwenye vikao vyetu vya juu, Mheshimiwa, unajua kuna kipindi, asante.
Dr. Kikwete na wewe ulikuwepo, nakumbuka. Maana bahati nzuri waziri wenu leo ndugu yangu, tumekwenda sana the first time, tabia mdogo tulienda mafunzo maalum China, nakumbuka. Rais Kikwete alituteua, aliwaona maafisa habari ya CPC inavyofanya kazi. Sasa leo kuna vitu hapa vimefanyika serikali ya Mwanane tangu 64 havijafanyika. Kweli si kweli? Wananchi watajuaje? Iko afisa habari maneno ya kirogo unaenda kucheza kera. Sio kazi ya ofisa habari. Kazi ya ofisa habari ni kuwahabarisha umma, kuwaonesha umma. Na hili Mheshimiwa Waziri, nimeshazungumza, sitaki kutumia rungu jingine. Lazima nataka niwaone maofisa habari wa serikali wanakuwa na program ZBC na kwengine. Nataka kusikia kila kinachofanyika kwenye wizara na taasisi zao nyingine. Hapo ndo tutamsaidia Dr. Mwinyi. Nyinyi hamjawekwa kubeba mikoba ya katibu mkuu bwana. Katibu mkuu wa accounting officer na kazi zake, majukumu ya kuisemea taasisi yako ni wewe. Wewe ndo kutuonesha. Ziko oye! Mheshimiwa Waziri oye! Mheshimiwa Waziri, mimi mwanasiasa, nikizungumza hapa simalizi, lakini nataka nikwambie maofisa wetu wa habari mbadilike. Mmepata viongozi wazuri, mna Mheshimiwa Waziri mzuri msikivu, Uncle Charles msemaji mkuu wa serikali mzuri, mkurugenzi idara ya habari maelezo mzuri. Tumieni nafasi hiyo. Mimi nakwambia sometimes hata mzee ananiuliza, maana mimi nimekuwa sasa kama ndo msemaji wa serikali. Sina siku mimi sio serikali positive au uongo. Sasa nitakuwa najua mimi mambo yote, wewe mwenyewe ni wako usemi. Tubadilike. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza na Mheshimiwa Rais, kwambie wazi, hata yeye haridhiki na alichoniambia ameshakwambieni, pamoja na makatibu wakuu, muwape nafasi maofisa habari wakaeleze. Hawapunguzi kitu hawa. Waziri wewe ndio ushakuwa waziri, katibu mkuu ushakuwa katibu mkuu. Ofisa habari akionekana sifa unapata wewe, tatizo ni nini unamzuia? Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tunapoelekea nikuombe sana, wasaidieni hawa tuwapate kuwasikia mambo mazuri yaliyokuwepo katika maeneo yao. Mfano leo Mheshimiwa Waziri, mifano nao mingi kwa sababu najua tumevuka ukusanyaji wa mapato kwa kota moja tu. Leo serikali yenu hii ina uwezo wa kufanya miradi yote mikubwa kwa wakati mmoja. Kesho kutwa Januari tunaanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Nani awaambie watu? Mheshimiwa Waziri, unajua wewe, fedha nyingi tumelipa fidia mfikiwa, tunaanza barabara Chake Chake mkoani. Niseme mie mwenezi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nadhani nimefahamika, lakini niwapongeze maafisa habari, msivunjike moyo, tutakwenda nao wakubwa wenu, maana sisi ndio wenye serikali hii, sisi ndio waajiri. Tumemwajiri waziri, tumemwajiri katibu mkuu na wakurugenzi. Nadhani Mheshimiwa Waziri, meseji yangu ifike, tuwaone maafisa habari sasa wakitupasha na kuwapasha wananchi, na yale mengine sisi tupumzike kuyasema, sisi tusubiri kwenye virili tu kwenda kutoa data za kina. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Najua wewe ndio unataka mimi niseme, umechomeka, na bahati nzuri nimesema.
Baada ya kusema hayo, nikutakieni mafunzo mema, na nadhani mkitoka hapa basi sasa ule moto tutauona. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.